Bane. Jamani niko na bosi. Ndio CEO wa nani? CEO kundi gani?
Ah, sina kundi.
Hawana kundi.
Yeah.
Ah, lakini tukumbuke jamaa ni Lembembe Mbondo eh. Ya, ni Lembembe Mbondo ndio KYZZO Boy.
Yeah.
Ndio niko naye eh? Kizo jamani, ukitoka kwanza kufika kwa watu wakuone.
Yeah. Oh.
Jamani, mnamuona vizuri. Huyu jamani ndio KYZZO Boy. Ni Lembembe Mbondo. Lakini kuna nyimbo nyingine uliimba kama na moja kama na nyako kama nani?
Yeah, wote nishaimba nao.
Shima nao eh.
Yeah.
Jamani, huyu jamani ndio KYZZO Boy. Jamaa yuko vizuri sana sasa hivi eh. Ile ngoma yake ni Lembembe aliyopiga na Follow. Jamani, ngoma imenikosha moyo. Hata siku ile sikutamani kula. Acha nitoe jasho kidogo. Jamani, vipi?
Fresh.
Mzima?
Ah, mzima.
Bwana, mwanangu na simu hapo bwana.
Ah, hamna.
Ah, mimi si shilingi ngapi baba?
Ah, sime.
Eh.
300,000.
Jamani, msanii anatumia simu ya 300,000 lakini tumia simu ya iPhone ndugu yangu macho matatu. Sasa hivi wasanii wengi wanatumia macho matatu. Sasa ukiwa unatumia simu ya 300,000, ni simu ya watoto kama simu machawa, ndio tumia hizo simu. Sasa simu ya 300,000 ni simu ndogo.
Na?
Wewe tumia simu kubwa.
Ah, inategemeana na mahali.
Vaa kofia yako jamani. Jamaa kofia yako. Eh? Sawa, heshima msanii wewe pale pale jamani. Tutukuzee nani msanii heshima. Jamani, huyo jamani ndio KYZZO Boy. Jamani sasa iko vizuri sana. Iko vizuri sana, tunampenda. Yaani anakuja kwa staili yake binafsi. Nasikia? Jamaa mimi na follow. Vipi video na follow ile kana imechukua shilingi ngapi ile?
Ah, video ile 800,000.
Ile video mbondo ile. 800,000. Sasa ni follow umempa shilingi ngapi?
Ah, Follow sijampa hela.
Jamani.
Nimeipa True Music.
Jamani, acha nikwambie, sikia eh? Unapopiga na mtu, unasikia na kundi. Tunapiga na kundi.
Ndio.
Lakini ujue kwenye kundi kuna CEO, kiongozi wa kundi.
Ndio.
Na nataka kwanza ongee naye kwanza. Baada ya kuwakilisha ombi lako kwenye management. Sasa wewe ukampa kundi. Sasa uliongea na nani?
Ah, cha kwanza True Music sikumfahamu sio nani, kwa sababu kila mtu yupo mle True Music anaweza.
Jamaa, ndio maana sababu jamani muongo, KYZZO Boy wewe ni muongo. Tuambiane ukweli.
Ama
CEO wa Kiriwa anajulikana ni Nyago. CEO wa nani wa Kiboys anajulikana ni Emoda LB. CEO wa True Music anajulikana ni Follow. Nani asimjua?
Inategemeana na watu, ila kwa kukiingia kiundani unakuja kukuta sio ni mtu mwingine na mtu mwingine, kwa sababu nilipoingia kwenye True Music sikuongea na kwanza, sikuwa na mawasiliano na Follow au msanii wote wa True Music. Yeah, kwa sababu mimi nilitaka nifanye nao project, nikawasiliana na usimamizi wao. Yeah, nikaongea na mabosi wao wanaowasimamia, nikawaambia bana, mimi nataka nifanye kazi yangu moja mbili tatu, akaniambia haina shida. Sasa walivyokuja nikafanya nao project.
Sasa ngoma yako ilikuwa kwenye akaunti gani?
Alikuwa kwa akaunti yangu KYZZO Boy OB. Ndio.
Jamani, una account wewe?
Yeah, natumia akaunti yangu.
Account yako inalipa ama hailipi?
Ah, inalipa bro, ukienda ukitazama ndio.
Inalipa. Ah, vipi? Kwa shilingi ngapi kiatu hichi?
Na
Kwa hiyo tikia msanii mkiatu shilingi ngapi?
25,000.
25.
Ndio.
Jamani, kila msanii kimuisikia kiatu 25,000, 30,000 jamani tunapigwa sana mwanangu.
Ah,
Mwaka huu tutakoma. Tuambie ukweli.
ina kaulize tu.
Sana leo siku hizi kumpole sana kwa nini?
Ah, inategemeana, unajua bro, tulikuwa kwenye mudi ya tunzo, sasa unakuja kuambiliwa tunzo ulikuwa unapigia tarehe 20, kuambiwa mwezi wa pili sasa.
Tuzo kwa kwanza kipengele gani kwanza? Kipengele gani?
Ah, kwenye tuzo ni kwenye vipengele kama chipukizi bora, best collaboration.
Chipukizi bora.
Yeah.
Lakini kakati ile ngoma uliyopiga na nani? Ni Lembembe Mbondo na ile ni nani uliyopiga sijui uliimba na nani na Emoda.
Na muda
Ile nani ulimba chika hii.
Bale bana mola wongo, molola mushikana, molola ni senu na utamene.
Ngoma ipi uliyopenda wewe? Sema kwanza kweli, sio nafiki.
Ah, kwa zile nyimbo mbili.
Ulipenda ukiingia location vizuri na ukajisi eti location imeenda vizuri bila wasiwasi yote. Ni ngoma ipi?
Ah, brother, ukisema nyimbo ninayoipenda mimi. Kwa zile nyimbo mbili, kwanza nyimbo zimetoka, kwanza sikuwa nategemea kama zitahiti. Kwa sababu unapokuwa unaandika nyimbo yako, unapokuwa home umechili tu unakuwa unaandika, unakuwa unajisikia ya
Kwa ile ngoma uliimba yote bila wewe binafsi. Sasa Emoda unamwandikia Emoda ama Follow.
ile verse ya Emoda tulimbia ile verse ya Emoda alikuta tani shaimba, yeye akaja tu kuingiza sauti yake. Ila mimi na True Music
Hivi sio kidogo, hivi sio nafiki. Hivi Emoda ukimchukua kwenye collab anachukua shilingi ngapi? Sio nafiki.
na
Emoda ukichukua kwenye collab anachukua shilingi ngapi?
Emoda kwenye collab inategemeana na management yake na maongezi.
Kwenye collab tu unachukua kwenye collab hivi.
Unajua Emoda japokuwa anaweza kuwa ni msanii, ila inakuwa tatu umeshakuwa na relationship fulani. Ya, unaweza kuwa na mahusiano fulani, inategemeana sawa. Wewe unaweza kuja kuongea hivi, kumbe wakati kawaida yake ni kitu fulani. Sasa inategemeana na mazingira mliokuwa na.
Nayo kabisa.
Ya, kabla mimi sijafanya project na Emoda tatu tulikuwa tushakuwa na mahusiano.
Mahusiano.
Ndio.
Kwa hiyo ulimpatia hela ya kawaida, hela ya chai tu.
Yaani ile ni msanii wa nyanya, unapenda nyanya tu.
Hamna, sio la nyanya brother, sio la nyanya, ilikuwa tu ni
Sasa wanasema na kundi.
yeah.
Jamani, mimi namuomba KYZZO Boy, jamani, uwe na kundi tuwe True Music. Nimemshauri jamani True Music.
Ndio.
Huwezi kuwa msanii kwa sababu una account ukose kundi. Kwa maana kundi nampa mtu, nampush mtu.
Ndio.
Kwa management ni ukiwa na kundi na kupush sasa. Ukiwa peke yako utaweza gharama, kesi location, kulipa madansa, itawezekana. Sasa ungie nani kiriwa, hapa kiriwa mzima wale. Hawana kitu. Sasa ungie True Music. Ungie True Music. Utaweza.
Brother nne bro, yeah.
Mimi namwombea ruhusa huyu jamaa. Follow namwombea ruhusa huyu jamaa, ingia True Music.
Brother, kuingia True Music, eh? Eti KYZZO Boy leo niingie True Music. Inategemeana na uimbaji wao na mimi. Ukiangalia uimbaji wangu na True Music tunaendana au vipi? Kwa sababu ukija kuangalia, ukinifuatilia kwenye akaunti yangu, nyimbo zangu, na ukija kuangalia kazi za True Music, ukija kuzilinganisha KYZZO Boy na True Music wanaendana kweli, na huyu KYZZO Boy akisajiliwa kwenye True Music ataweza kulikava hata nafasi ya mtu mwingine na akafanya vizuri. Ukitambua hicho kitu naweza nikajiunga. Ndio.
Kwa hiyo sasa mimi ndio nimekwambia mimi nitakwenda kulipa. Uingie True Music nitakwenda kulipa mimi. Tufanye tuandike mkataba. Nimekosa kalamu ya kuandika. Nilikuwa fikiri nani? Nilikuwa fikiri ni nani daftari zamani. Sikia, kwenye mkataba mimi na wewe tutafanya mkataba.
Ndio.
Uingie True Music na kulipa kwa 150,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi 150,000.
50,000 utaingia True Music.
Brother, unajua bana, kila mtu ana ndoto kufika mbali. Unaona? Unajua japokuwa watu wasanii wengi tunaimba muziki wa kundi, ila msanii peke yake binafsi ndo anafikaga mbali. Inaweza kuwa 10 ila mmoja ndo akafika mbali.
Yeah. Mbali.
Na ukiwa una ndoto na malengo ya kitu fulani brother, lazima uangalie kazi yako na ndio.
Sasa sawa, sikukate kauli lakini tuambiane ukweli. Je, ile akaunti ni yako binafsi au ni mtu kwa maana sasa hivi wasanii wengi utakuta kama ile akaunti ya P-Boy.
Ndio.
Utakuta ni jina la P-Boy lakini bosi mwenye akaunti yake yupo Marekani. Lakini ni ile jina tu ya kuvutia watu. Je, ile akaunti ni yako kweli?
Akaunti ya KYZZO Boy Obio, unaona? Ni akaunti cha kwanza kwanza, japokuwa naweza nikasema ni yangu kwa sababu mimi ndo nimepambania, ilikuwa 0 viewers 0 subscribe. Ya sasa hivi naingia kwenye K3 ya viewers, kwa sababu naweza nikasema ni yangu kwa sababu haikuwa wakati imeanza kuuploadiwa, mimi ndo nilikuwa kwanza kuiupload kazi yangu ya na nimepambania ya, ila support inaweza ikawa mtu fulani ndo anakusupport na ndo anamiliki ile kazi ile.
Ni yako kabisa. Sasa kumbe wale management ya kukulipia yeye. Ipo. Achana kwa sababu kujitegemea peke yako ndugu yangu, pelekwa na mtu ili utoboe.
Oh.
Yeah, pelekwa na mtu. Wewe kama sasa hivi Baba Levo ametoboa, sasa Diamond, kwa sababu Diamond.
Yeah.
Unaweza upelekwe na mtu, usije ukipeleka ujipeleka mwenyewe, utaanza kujikwaa mbeleni ndugu yangu.
Ndio.
Mimi nikushauri ndugu. Jamani, nilikuwa piga story moja mbili tatu na KYZZO Boy. Bane bana mole bongo, mole boshikana.
Molola woshikana.
Olorini senu na ota mene na ota mene na zoko olobe. Jamani, nimeshukuru sana ndugu yangu.
Asante brother.
Mungu akubariki sana.
Hamna shida bro.
Mziki ndugu yangu ni kujituma.
Ndio.
Ukijituma tu utapata mafanikio.
Oh.
Usipojituma mbele huna mafanikio. Kwa hiyo tumeshukuru sana.
Ndio.
Tumeshukuru jamani. Nilikuwa piga story moja mbili tatu na KYZZO Boy.
Obio, David Kizo.
Nani?
David Kizo.
Damiriki, mimi sijui kuongea. Damiriki.
KYZZO Boy Obio.
Bana, huyu jamaa ni naye bwana. Alikuwa na Casco Boy hapa. Bwana, unajisikiaje kwa na Casco Boy hapa leo?
Brother, lazima nisikie furaha kwa sababu nyinyi ni watu mnaotusupport.
Ya, unasikia huko? Bwana, nambalisha bwana. Kwa na tena nampatia simu ya bure kama zawadi. Bwana, nampatia simu ya bure. Nampatia ya bure sana headphone. Haja kuvaa huyo lakini ile inachukua 55,000. Hii umetoka Australia.
Brother, mbona simu yako haiwaki?
Simu inawaka baba. Simu inawaka.
Haina maandishi, haina sehemu ya namba, haionyeshi namba.
Jamani, nimpatia simu na kwenye M-Pesa mna 300,000. Atakula peke mtampatia namba siri tu. Jamani, nimempatia kama zawadi. Jamani, nima vizuri jamani, Mungu akubariki sana. Na cover ya simu nyingine hiyo, utaweka cover.
Sasa.
Jamani, ninampatia kama zawadi mimi ndoka zangu. Jamani, iko vizuri sana na zangu mimi.